Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Mac Voice sasa hivi amekuja na watu wamempokea vizuri. Unazungumzia vipi swala la Mac Voice kuja na watu kuweza kupokea vizuri?
Sisi tunashukuru sana kwa sababu tunataka sana support. Support ndio kitu cha msingi na siku zote tumekuwa tukiomba support. Dogo aende mjini kwa sababu unajua vijana wako wengi sana mtaani wanaimba. Kwa anapopata nafasi yeye anavyozidi kuwa mkubwa naye anaweza akasaidia watu wengine. So tunazidi kuendelea kukuza generation za muziki and that's the main point.
Tunaona amepindua meza kibabe kule Boomplay Mac Voice. Kwako imejenga picha gani?
Like father like son. Yes, like father like son.
Unamaanisha nini Vanny Boy?
Kama baba yake tu. Sababu namshukuru Mungu kwamba mapokezi ni makubwa, au sio? Mapokezi ni makubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, au sio bana? Mi Boomplay naongoza kwa streams. Sio kama nina nguvu sana unaimba sana, lakini ni love ya watu.
Okay.
Lakini pia Voice naye baada ya kutoka zake naona anafanya vizuri pia kwenye platform. So naona amerelease kwa babake, nakwambia like father like son.
Hongera sana Rayvanny pia kwa kufungua record label yako ukiwa kama msanii pia, and this time umekuwa CEO pia wa record label yako na umekuja na msanii sasa hivi. Comment ambazo unazozipokea sasa hivi na nafikiri zinaonekana pia kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba you guys mnaimba yani tone kama design kama inafanana, na nilimsikia pia Mac Voice amedeclare kuwa kama watu hawajamzoea na vitu vya namna hiyo. Wewe ndo bosi wake, wewe ndo kaka yake na wewe ndo mtu ambaye unafanya naye kazi. Is it true kwamba labda anapita kama wewe ili akijipata mwisho wa siku aje kubadilika?
Unajua kwenye mziki tone huwa zinaendana. Wasanii wote tunafanana tone kwa sababu tunaimba kodi sawa. Wanaojua mziki watakwambia hiki kitu. Yaani wote tunaimba mziki, toni zetu wote zinafanana kwa sababu tunaimba kwenye kodi zile zile, kama ni C, kama ni F hivyo. Kwa hiyo the more wanavyompa sikio, the more wanavyozidi kusikiza kazi zake, watakuwa wanaweza kuona kutofautisha toni yangu na ya kwake, lakini it's total different. Ni sawa na mtu anayesema waandishi wa habari wote wanafanana kuongea. Fuatilia. Mimi nikiamua niwafananishe wote naona wanauliza sawa. Eh bwana, mtu mzima Rayvanny, huyo atanena mtu mzima Rayvanny, lakini kila mtu ana toni yake. I think you get my point, right?
Lakini hapo hapo pia sasa hivi tumekuja na Mac Voice, of course anafanya vizuri sana na vitu vya namna hiyo. Hii trend ya watu kuwafananisha, let's say Rayvanny kafungua record label, fulani pia naye anafungua record label, kuna changamoto zake ambazo ziko pale. Wewe ulikuwa uko chini ya record label na vitu vya namna hiyo. Hebu share na sisi changamoto mbili tatu ambazo umekutana nazo sasa hivi baada ya kusimamia msanii na vitu vya namna hiyo.
Changamoto ni nyingi, lakini mimi waga siangaliagi changamoto, naangaliaga sana mafanikio kwa sababu changamoto zipo siku zote na huwa count changamoto. Mimi waga siangalii obstacles na vizingiti, huwa naangaliaga mafanikio. Kwa changamoto ziko nyingi ambazo siwezi kuzimention zote, lakini sisi tumefocus sana kwenye success. Hatuna muda wa kulialia, oh hichi kimekwama, hichi kinazingua, huyu kazingua. No, no, no. Yani we don't look for excuses. Sisi tunafanya kazi, yes.
Okay.
Tunaona mmeleta Maka lakini pia mmekuja na EP yenu.
Yes.
Labda ulifikiria nini Rayvanny kuja msanii wako ndo kwanza umemtambulisha, lakini pia amekuja na EP yake. Ni kitu gani ambacho ulifikiria kibiashara zaidi?
Kitu ambacho nilikuwa nimefikiria ni kwa kuwa recognized yeye, kutambulika. Unajua mtu lazima aone uwezo wako katika mandhari tofauti, katika nyimbo zenye ideas tofauti. Kwa kilichofanyika ni hicho tu, kutafuta ideas tofauti ambazo zitaweza kumfanya msanii atembee sehemu tofauti. Na sasa hivi kama umeangalia kila sehemu unapita unasikia wimbo huu, mwingine anasikiza wimbo huu, mwingine anapenda wimbo huu. Hivyo ndo msanii anakuwa ana spread.
Okay.
Sio? Lakini pia inarahisisha package ya show. Hata leo hii ukimwita perform sehemu anakuwa ana package ya kazi zake, kwa sababu anaweza kaimba wimbo wa kwanza hadi wa sita. So akitoka tu anakuwa tayari msanii ambaye anaweza akakaa kwenye stage moja na watu ambao walianza muda mrefu.
Okay, Rayvanny, swali hili.
Kuna swala la Album.
Yes, album, lakini sasa hivi itakuwa very soon kusema, ila ana nyimbo ambazo zinaweza zikatoa album tena.
Okay, swali la mwisho.
Collab nyingi za Tanzania na nje pia. So
Swali la mwisho Rayvanny, niliwahi kusikia kuwa ukiwa na record label na wewe ndio mlichokuwa mnakitaka kuwa unaweza kuwa na record label yako pia uko chini ya record label kama ilivyokuwa Young Money Cash Money, sio?
tunaweza tukaenda upande huu.
Mac Voice sasa hivi amekuja na watu wamempokea vizuri. Unazungumzia vipi swala la Mac Voice kuja na watu kuweza kupokea vizuri?
Sisi tunashukuru sana kwa sababu tunataka sana support. Support ndio kitu cha msingi na siku zote tumekuwa tukiomba support. Dogo aende mjini kwa sababu unajua vijana wako wengi sana mtaani wanaimba. Kwa anapopata nafasi yeye, anavyozidi kuwa mkubwa naye anaweza akasaidia watu wengine. So tunazidi kuendelea kukuza generation za muziki and that's the main point.
Tunaona amepindua meza kibabe kule Boomplay Mac Voice. Kwako imejenga picha gani?
Like father like son.
Ah?
Yes, like father like son.
Unamaanisha nini Vanny Boy?
Kama baba yake tu. Kwa sababu namshukuru Mungu kwamba mapokezi ni makubwa, au sio? Mapokezi ni makubwa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, au sio bana? Mi Boomplay naongoza kwa streams. Sio kama nina nguvu sana unaimba sana, lakini ni love ya watu.
Okay.
Lakini pia Voice naye baada ya kutoka zake naona anafanya vizuri pia kwenye platform. So naona amerelease kwa babake, nakwambia like father like son.
Hongera sana Rayvanny pia kwa kufungua record label yako ukiwa kama msanii pia, and this time umekuwa CEO pia wa record label yako na umekuja na msanii sasa hivi. Comment ambazo unazozipokea sasa hivi na nafikiri zinaonekana pia kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba you guys mnaimba yani tone kama design kama inafanana, na nilimsikia pia Mac Voice amedeclare kuwa kama watu hawajamzoea na vitu vya namna hiyo. Wewe ndo bosi wake, wewe ndo kaka yake na wewe ndo mtu ambaye unafanya naye kazi. Is it true kwamba labda anapita kama wewe ili akijipata mwisho wa siku aje kubadilika?
Unajua kwenye mziki tone huwa zinaendana. Wasanii wote tunafanana tone kwa sababu tunaimba kodi sawa. Wanaojua mziki watakwambia hiki kitu. Yaani wote tunaimba mziki, wote tunaimba mziki, toni zetu wote zinafanana kwa sababu tunaimba kwenye kodi zile zile, kama ni C, kama ni F hivyo. Kwa hiyo the more wanavyompa sikio, the more wanavyozidi kusikiza kazi zake, watakuwa wanaweza kuona kutofautisha toni yangu na ya kwake, lakini it's total different. Ni sawa na mtu anayesema waandishi wa habari wote wanafanana kuongea. Fuatilia, mimi nikiamua niwafananishe wote naona wanauliza sawa. Eh bwana, mtu mzima Rayvanny, huyo atanena mtu mzima Rayvanny, lakini kila mtu ana toni yake. I think you get my point, right?
Lakini hapo hapo pia sasa hivi tumekuja na Mac Voice, of course anafanya vizuri sana na vitu vya namna hiyo. Hii trend ya watu kuwafananisha, let's say Rayvanny kafungua record label, fulani pia naye anafungua record label, kuna changamoto zake ambazo ziko pale. Wewe ulikuwa uko chini ya record label na vitu vya namna hiyo. Hebu share na sisi changamoto mbili tatu ambazo umekutana nazo sasa hivi baada ya kusimamia msanii na vitu vya namna hiyo.
Changamoto ni nyingi, lakini mimi waga siangaliagi changamoto, naangaliaga sana mafanikio, kwa sababu changamoto zipo siku zote na huwa count changamoto. Mimi waga siangalii obstacles na vizingiti, huwa naangaliaga mafanikio. Kwa changamoto ziko nyingi ambazo siwezi kuzimention zote, lakini sisi tumefocus sana kwenye success. Hatuna muda wa kulialia, oh hichi kimekwama, hichi kinazingua, huyu kazingua. No, no, no. Yani we don't look for excuses. Sisi tunafanya kazi, yes.
Tunaona mmemleta Maka lakini pia mmekuja na EP yenu.
Okay.
Yes.
Labda ulifikiria nini Rayvanny kuja, msanii wako ndo kwanza umemtambulisha, lakini pia amekuja na EP yake. Ni kitu gani ambacho ulifikiria kibiashara zaidi?
Kitu ambacho nilikuwa nimefikiria ni kwa kuwa recognized yeye, kutambulika. Unajua mtu lazima aone uwezo wako katika mandhari tofauti, katika nyimbo zenye ideas tofauti. Kwa kilichofanyika ni hicho tu, kutafuta ideas tofauti ambazo zitaweza kumfanya msanii atembee sehemu tofauti. Na sasa hivi kama umeangalia kila sehemu unapita, unasikia wimbo huu, mwingine anasikiza wimbo huu, mwingine anapenda wimbo huu. Hivyo ndo msanii anakuwa ana spread.
Okay.
Sio? Lakini pia inarahisisha package ya show. Hata leo hii ukimwita perform sehemu anakuwa ana package ya kazi zake, kwa sababu anaweza kaimba wimbo wa kwanza hadi wa sita. So akitoka tu anakuwa tayari msanii ambaye anaweza akakaa kwenye stage moja na watu ambao walianza muda mrefu.
Okay, Rayvanny, swali hili.
Kuna swala la Album.
Yes, album, lakini sasa hivi itakuwa very soon kusema, ila ana nyimbo ambazo zinaweza zikatoa album tena.
Okay, swali la mwisho.
Collab nyingi za Tanzania na nje pia. So
Swali la mwisho Rayvanny, niliwahi kusikia kuwa ukiwa na record label na wewe ndio mlichokuwa mnakitaka kuwa unaweza kuwa na record label yako pia uko chini ya record label kama ilivyokuwa Young Money Cash Money, sio?
Tunaweza tukaenda upande huu.
Alikiba hana jambo, Alikiba mziki wake zilipendwa. Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Yo yo anamwimbia nani yo? Akaimbe nyumbani kwake huko. Yo yo. Yo nini? Watu wanataka mziki sasa hivi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani.
PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.